Eh?
Eh, ndio.
Okay.
Mm.
Aha. Acha.
Tuingie.
Sikiangu kwa wabishani, so acha tuingie.
Mm.
Yes. Hello.
Hello, karibuni.
Eh, habari yako madam?
Nzuri sana.
Yes.
Mhm.
Yes. Mimi naitwa Mzuri.
Habari yako?
Kwaje?
Ni vizuri?
Yes.
Mhm.
Tunaweza keti?
Mnaweza kaa.
Okay.
Ehe.
Yes.
Mhm.
Mimi
Mhm.
Mimi naitwa Jay. Okay. Okay. Yes, pole pole, unajua huku tukiwa huku tunachanganyiki yangu kidogo.
Huku mtu anachanganyikiwa.
Mm.
Inakuwa noma.
Eh.
So mimi naitwa Jay na nimeona hii ni cyber crime offices eh.
Mhm.
Huku ndo nilikuwa nimeitwa na kuna client wangu ambaye ako huku na nilikuwa
Eh, ndio huku. Mhm. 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 Mhm.
naomba kama naweza nikamuona.
Majina yake ni yapi?
Majina yake ni David Muigai Kimani
Mhm. Wewe ni
Mm.
ama Senior Dave.
nani kwake?
Mimi ni rafiki yake.
Mhm. Wewe ni rafiki yake?
Yes.
Na huyo ndio bibi yake?
Mm.
Yes.
Mhm.
Yeah.
Yes.
Kuna shida gani?
Maybe sisi tunataka kujua hiyo shida kwa sababu hata sisi ni kwa nini aliletwa,
Oh, mnataka kujua aliletwa huku juu ya nini?
Mm.
tumekuwa tunapitishwa changamoto hapa si kule, tunapelekwa hii ofisi, tunapelekwa ile ingine, tunashindwa.
Mhm. Huyu ndio bibi ya huyo mwizi.
Yeah.
Anakula
Huyu si
Ati
pesa za watu.
mwizi.
usimuite mwizi mkubwa.
Na huyo ni mwizi.
Hatuwezi sema ni mwizi.
Juu complain zenye zimekuja hapa ni za wizi.
Mm.
Mm. Amekuwa akikula pesa ya watu sana. Sana.
Amekula pesa ya kama nani?
Pesa amekula mingi sana.
Do you have anyone ambaye amecomplain kumuhusu?
Juu hiyo kesi imeletwa hapa na watu kadhaa, si mtu mmoja.
Mm.
Eh.
Okay.
Mhm.
Ai.
Anakula aje?
Anakula.
Hivyo ndo watu wameleta complain. Mnaweza enda kukaa pale nje hivyo niwaitie mkubwa.
Mm.
Tuende nje tena?
Eh. Hiyo kesi iko na mkubwa.
Eh.
So mnafaa muende pale nje mngojee mkubwa akuje.
Ah.
Nimpigie simu akuje ndio ako na hiyo kesi.
Ah. Ah.
Eh. Hiyo ndio anaweza wapea taarifa kila kitu chenye kiliendelea.
Okay, sasa eh. Aha.
Eh.
Lakini madamu, kwa heshima tu.
Nimesema mtoke pale nje.
Okay, sisi unajua sasa hata hatujajieleza.
Mkubwa ndo anaweza wasikiza. Mkubwa ndo anaweza wasikiza juu hiyo kesi imeletwa hapa na watu wengi, si mtu mmoja ameleta.
Si hata hatujajieleza ukajua ni nini.
So mnafaa muende mkae pale nje mngojee akuje.
Mm. Mm.
Eh. Nawaitia yeye. Endeni, tokeni, tokeni muende mkae huko nje.
Hatuwezi ongea ama umpigie basi simu.
Hapana, endeni. Mtangojea mkubwa ndio mtakuja kuongea na yeye. Tokeni mkae pale nje.
Mm.
Madam, okay, mi nimekwambia naitwa Jay. Si usikie.
Mimi siwezi sikiza kitu yoyote. Tokeni mkae pale nje niwaitie mkubwa. Mkubwa ndo ako na hiyo kesi yote. Mi siwezi, sina hiyo kesi, so wacheni niwaitie mkubwa. Tokeni. Tokeni muende pale nje.
Anita, sasa unaona aje hapa?
Si tusikize tu madamu, juu
Ah, ah, tokeni, hata nyinyi mmezoea vibaya kukula pesa za watu. Tokeni niwaitie mkubwa. Mimi sitaki mambo yenu mimi.
sasa ni pesa gani je amekula?
Tokeni. Tokeni tafadhali.
Sawa.
Hello. Sawa.
Okay. Sasa
Eh. Sawa sawa.
Eh, hadi naongea na simu hawezi tusikiza.
Haya, unakuja dakika 5?
Unajua sitaki wajue watu na record.
Haya, sawa.
umrekodi, rekodi.
Eh.
Madam ni rude bwana. Sasa hata kama Maana anakuwa rude.
Mm. Urudi sana.
Mm.
Mm. Tuta shida hapa. Je. Mm?
Lazima tuone, unajua acha unajua sasa hii ni authorities eh.
Mm.
Unajua kwa authorities we follow what they tell us to follow.
We.
Hawezi fanya kama sisi.
Aki.
Eh.
Mm.
But wacha nikwambie kitu.
Mm.
Hii vita Anita, kauka tu venye umekauka.
Mm. Mm.
This time round, this is the time you need to stand with your husband.
Mm. Lazima.
Because the war is like tunapigwa hata na marafiki.
Aki, mimi hata hiyo ndio imenistua sana.
Washa imagine mtu kama Alex anaweza fanya hivi kweli?
Kai.
Eh, of all the people. Acha tu. But hii vita Mungu alisema si yetu.
Ah.
Ni yake.
Atatupigania.
Eh, na hapa hivi.
Tumwachie.
Mtu kama sasa senior ananga ugomvi na mtu, ananga ubaya na mtu.
Lakini venye nasaidianga. Na kuna hata ma evidence kama ule mama alisaidiwa akaekewa soko, ule mtoto mama yake akaekewa soko pia.
Kama ni support. Imagine.
Mm?
Mbona wasiende waangalie hizo vitu?
Watoto wanasoma wengine juu ya Dave, sasa wanashindwa kwani nini na happen?
Mbona wasiangalie hizo vitu?
Mm? Bora wasiangalie hizo vitu. Mm.
Sawa.
Si ndio huyu ama ni huyu mwenye anakuja hapa?
Aya.
Unaona?
Eh. Oh, umejua ndio naingia station.
Sasa mnaenda wapi? Nilisema mkae huko nje.
Mkubwa.
Mngojee mkubwa. Nilisema mkae nje.
Si tuache tumuongeleshe tu.
Wacha wakae.
Nilisema mkae nje.
Wacha wakae afande. Wacha wakae.
Karibu boss.
We,
Mbona madamu uko mkali hivyo na tuna ubaya?
si tunakuja kwa
Bana.
Karibu, karibu, karibuni mkae.
uzuri, hatuna ubaya. Mm. Asante.
Shida gani?
Au we. Habari yako mkubwa?
Mzuri, mzuri.
Yes, sasa mimi naitwa J.
Eh.
Yes.
Naitwa Jay.
Yes.
Naitwa Anita.
Yes.
Anita.
Eh.
Aha.
Okay. Uzuri nafikiri madamu hapa ametupeleka mbio kidogo, lakini nashukuru kwa sababu maybe hajatufukuza.
Eh.
Amefanya tu kutupeleka mbio, lakini tunaelewa huko mnakuanga na mambo mengi.
Labda mlikuja na makelele zenyu. Umejua nyinyi raia mnakuanga na maneno mingi.
Hapana, hapana, tumekuja tu kwa uzuri.
Mm.
Okay, acha tukubali hadi. So mkubwa, tuko hapa kwa ile kesi ya bwana David Muigai.
Mm. Yes. Aha.
Yes. Na tulikuwa tunaomba kama kwa heshima tu yako, kwa sababu you understand sisi ni watu wa online, eh?
Mm.
Na sisi ni watu ambao tunaamini haki ambayo si ati tunaona kama ati polisi ni watu wabaya.
Mhm. Mm.
Mm.
Tunaamini na tunajua nyinyi ndio watu ambao mnatulinda.
Mm.
Unaona?
Kweli.
So ile tulikuwa na kuomba kwa heshima tu yako, kama unaweza ukaturuhusu tuweze, kwa sababu kuna watu wenzetu pale wako na nini, wako na mambo ambao wako pale nje ambao wanataka kuona kile kitaendelea.
Mm. Mm.
Kwa heshima tu, kama unaweza turuhusu tuwekelee tu kamera mahali hapo kando, tukiongea pamoja tuweze kuwa kila kitu iko recorded.
Mm. Hapa ni place ambaye kamera ikubaliwi. Unasikia kijana?
Si tumeomba ruhusa.
Kamera ikubaliwi katika police station ama idara yote ya polisi.
Okay.
Mnanisikiza?
Sawa.
Okay.
Yeah.
Mm.
Umejua katika idara yetu hatukubali kamera.
Okay, mzee mkubwa, najua hiyo ni ukweli, hiyo nakubali kabisa.
Mm. Mm.
Mkubwa, unataka kutuweka ndani?
Hapana. Endelea, endelea, ongea.
Unajua hizi vitu zenu hizi zina
Ongea, ongea, ongea. Ongea, ongea.
usinishtue mkubwa.
Ongea. Ongea.
Na mimi nimestuka, nimedhani mimi nashikwa.
Anyway.
Ongea.
So nilikuwa naomba, nilikuwa nakuuliza tu kwa heshima, kwa sababu unajua mimi I'm a media personnel, eh?
Mm.
Ni mtu ambaye nimesomea media, na whatever I cover, it is not for I'm not here to abuse anyone, eh?
Yes.
I'm here to cover something ambayo kuna story nimekuwa nikicover for a while, eh?
Mm.
And coming to your office and recording everything, it is not because I want to expose. What I want is to bring light that even officers na ile kesi ambayo iko hapo iko genuine.
Mm.
So kwa heshima yangu naomba tu, ndio maana nimeomba, ningekuja kama nimerecord, unaelewa?
Mm.
Lakini kwa heshima nimeomba kama unaweza ukaturuhusu. If you are a genuine officer, ama kuna kitu unaficha, ama ni mtu unapenda hongo mkubwa.
Hapana, hatufichi kitu. Huyo kijana anaitwa David. Ni mkora kabisa.
David Muigai.
Hatuwezi kubali achukuliwe kamera. Kwanza mko na barua ya watu wa media ama barua yote ambayo Okay.
Ndio mimi nimekwambia ma media personnel. Okay?
Mm.
Niko na mabarua ya nini? Ya kitu kama, okay, profession yangu ni journalism.
Yeah.
Okay?
Journalism.
Yeah, I'm a journalist.
Okay. Mm.
Yes.
Mm.
So kuruhusiwa ama nikuonyeshe barua yangu. Najua naweza nikakuonyesha hapa.
Yeah.
Nakuomba si kwa ubaya, ni kwa heshima tu ambayo sisi ni wanahabari na tunapenda sana kazi ambayo nyinyi mnafanya.
Mm. Okay.
Kwa heshima tu ningekuomba utusikize, tuweze kutuallow tu.
Tusikize tu.
Unajua, acha ni for okay. Hii kitu wale ambao walimshtaki ni watu wako online. Unaelewa? Kwa sababu yeye ni mtu wa online. That's why it's cyber crime office, eh?
Mm.
Mm.
Now the problem hapa Ni tukikesi chini ya maji itakuja maybe huko inaweza semekana, oh, walihonga askari wakatoka, ama walilipa pesa kotini wakatoka. Maneno mengi tuna avoid. So that's why we are covering it. We are pleasing you to allow us to cover everything in order to show that even Kenyans, to show them that officers are doing their work correctly. You understand, sir?
But umejua hiyo ikubaliwi.
Yes, I know.
Yeah.
But unajua saa ikifika ni kwa profession, kwa heshima tu mkubwa. Najua saa ingine media na polisi tunagongananga kidogo, lakini kwa sababu unajua media tunalipua, tunasema kila kitu ambapo polisi lazima mfanye investigation. So hapo ndo kuna kuanga na shida kidogo. Lakini nakuassure this one is just it.
But investigation inatoka kwa polisi, sio nini media.
Exactly.
Yeah.
Yes, ndio maana nasema
Sasa mnakuja kuinvestigate police station tena?
sijasema tuna investigate sir.
Polisi. Yeah.
Try to understand me. Nimesema sisi watu wa media ni kuja kuhoji, ni kuhoji tu tujue, kwa sababu wale ambao wameshtaki Bwana David Muigai ama si yako hapa ndani.
Unajua hata hatujui nani alienda kuripoti.
Imagine. Yes.
Hatujajua. Na sasa tunajiomba tu.
Lakini nyi watu wa media mnakuanga na ujanja sana.
Ujanja kama gani, madam?
Mnakuanga na ujanja mingi sana.
Unajua sisi hatujafanya, okay. Kwa heshima tu. Ni kwa heshima tu tunaomba. Kwa heshima tu. We are pleading.
Tunajiomba, hatuna ubaya, that's why tumejiomba.
Yes. Yes.
Hatutaki kuingia hapa tumeshikashika ma kamera whatever na hatujawaongeleshea. By the way, remember kuna siku nilikujanga hapa nisikuona na simu na sikukuja na nikarecord. So that's why tumejiomba kwa siku ya leo tu record ndivyo hata hatujue nani huyo alikuja kuripoti.
Yes.
Na sasa mnataka kurecord na hakuna mwenye alikuja kumreport.
Tuko naye pale nje.
Mnataka kureport aje?
Tuko naye pale nje.
Ako nje?
Yes. Unajua sasa kwa heshima ambayo tunapatia authorities, tulikuwa tumeallowiwa tukuje ndani tukiwa wawili.
Eh.
So unajua tungemwambia aingie.
So unajua Clem anafaa kukua hapa.
So mi Kenya.
Yes.
Eh.
Mpizi.
Hapana, we toka nje. Utahitajaje kwa
Toka nje.
Oh, pole mkubwa.
station hivyo?
Pole pole pole
Nitakuwafukuza hapa.
Pole mkubwa,
pole
Mtaenda, mtaenda.
pole mkubwa. Nilikuwa nafikiria.
Hamufai kuitana katika station kama mwenye anaita mbuzi nje.
Mtaenda. Eh.
pole.
Nisamee, nisamee mkubwa, nisamee.
Nimekubali kuwasikiza lakini mnakuwa na kiburi, si ndio?
Uko na
Hapana,
Hapana, hatuna ubaya.
kiburi.
siki.
Uko na
Madamu
Mnakuwa na
kiburi,
acha.
kiburi, si ndio?
utatoka, utatoka.
Hapana.
Naweza toka, niko na meeting.
Eh.
Ah ah, mkubwa.
Eh?
Unaweza toka.
So mpaka mkikuja kwa ofisi msikize
Tusikize.
Yes.
na muelewe, si ati kuitana kuitana huko nje.
Yes. Ni kweli mkubwa. Ni kweli mkubwa.
Mnafaa mbehave.
Yes.
Eh.
Eh.
So it is okay, it is okay. So unaweza tu allow tumuite tu basi.
But nitawatuma muende murudi, si ati muitane kama mbuzi.
Eh. What? Okay.
Muende mumtafute mkuje na yeye.
Oh, ah, sawa.
Yes.
Wacha niende hata wacha madam tu akae na nyinyi hapa kwa sababu unajua mguu yake
Eh.
Mnafaa kuenda nyinyi wote.
ameumia. Ameumia mguu huyu madam.
Mnafaa kuenda nyinyi wote.
Ameumia tu mguu. Wacha nikimbie. Mimi ni kijana mdogo. Wacha nikimbie.
Huyu David ako na kesi kubwa sana. Eh?
Ameripotiwa na watu wengi sana hapa.
Eh. Na tuwezi tukakubali hiyo maneno ya media, sijui media sijui.
Wacha nimuite. Wewe, please.
Wema, si haki mkubwa.
Na nakuuliza Madam CPL. OCS anajua hii maneno?
OCS ni kama hajui maneno.
Eh, hebu tumuulize.
Hebu muulize.
Acha nimpigie.
Maneno ya nini?
Ama utafika kwa ofisi yake.
Eh?
Maneno ya kurekodi ama lazima mmwambie yake.
Ya kurekod. Yeah, manake yeye ndio anasimamia station.
Lazima ifikie OCS. Tutapoteza kazi. Akijua kuna rekodiwa na ajui, tutapoteza kazi. So, afande, tunafaa kujua kama OCS anajua.
Yeah. Kwani mnakuja bila kuinform your OCS? Mnakuja kuni kurecord.
Oh, si ulikuwa umesema mkubwa.
Oh, lazima mmwambie.
Huyu ni nani?
Ni videographer wangu. Ndio videographer.
Videographer.
Yes.
Hamja inform your OCS alafu mnakuja hapa ati videographer.
Amekuja aje? Eh.
Kwani mdozi unageuka geuka aje kaka kinyonga? Si nimekuambia tu saa hii. Usione umeniambia niende nikamchukue.
Nilikuambia lakini wacha niambie OCS kwanza.
Wacha OCS kwanza ajulishwe, tusije tukapoteza kazi.
Hello Mr. OCS mkubwa. Sasa kuna maneno hapa. Kwa hii station yako. Kuna watu wamekuja hapo wanasema ni media, wanataka kuchukua kamera kuhusu kesi ya huyu jamaa halifu, mhalifu huyu, mkora
Muigai.
Oh, yeah.
huyu anaitwa Anaitwa David. Hauna habari?
So mwambie turekodi haki. Tuombe ruhusa haki.
Tuambie.
So niwatoe nje?
Tuombe ruhusa haki.
Mkubwa, tuambie.
Walipata Madam CPL.
Mwambie kesi ni crime ni si unisaidie niongee.
We nyamaza.
Si unaweza nipea tu niongee naye.
So
Nyamaza ama utoke nje.
Hata mbona unakuwa mkali?
Nyamaza, nyamaza ama utoke.
madam, usijaribu hata sisi tu
Okay.
Mko na kiburi, mko na kiburi sana.
mtusikize haki saidie.
Madamu, hakuna mtu ako na kiburi.
Nani amewapea ruhusa ya kurekodi hapa?
Okay, sawa sawa.
Hatuja record, that's what tumewaomba tu record.
Ah, weka tu, kaa hapo.
Sasa OCS amesema hii maneno ajui na case iko kwake na haitawezekana mchukue kamera.
Usiogope. Okay, mkubwa. Wacha mimi niongee na wewe. Umuondo kumuondo.
Unataka kusema nini?
Mtu kwa mtu.
Sema sema sema, nataka kwenda kazi ingine.
Unajua sisi ni wanadamu. Na tukiwa wanadamu huwa tunakosea. Unajua kesi ambayo iko na huyu ndugu yangu ni ya cyber crime. Cyber crime.
Najua hiyo ndio nasimamia.
Si ndio? Na unajua nyinyi ni wakubwa hapa, siwezi wafunza kazi yenu.
Yes.
Unaona? Ila kitu naomba tu, kwa sababu ameripotiwa na mtu ambaye alimuona kwa mitandao. Na the only way ule mtu atamuona tena ni hapo hapo kwa mitandao. Unasikia mkubwa? Kwa heshima.
Nakusikia.
Siko ubaya. Please, nakuomba tu. Turuhusu, lakini we can do anything. Venye tu utataka tutafanya hivyo. Please.
Okay, nitaongea na OCS anipe ruhusa, manake mi simamii station, ule ndiye anasimamia, so niongee na yeye but itakuwa
So unaweza mpea niongee na yeye?
Lazima kwanza ifike huko kwa OCS ndio sasa ikuje huko.
under condition. Hiyo kamera mkitoka nayo hapa lazima tujue ni nini imeshika.
Haina shida, sisi hatuna shida.
Sawa. Sawa.
Yes, Mr. OCS. Yes. Sasa hawa watu wa media hawa, wacha tusikie vile wanasema na wakinini nitawafukuza hapa nje. Manake okay. Yeah. Huyo mwenye alikuwa huyo alileta report yuko hapa. Nimesikia yuko hapa. Okay, sawa sawa. Haya, OCS amekubali, amesema huyo shahidi akiwa tutamsikiza then tuone vile itakuwa.
Oh, thank you so much. Thank you so much, sir. Thank you so much. Please seti, seti, seti. Yes. Na uchangamke bwana, unajua sasa wewe ni nini?